Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwanajeshi atoke aende sehemu au aende kuvamia sehemu fulani, lazima kwanza wawe na siri ya hilo eneo, wajue njia za kuingia ndani ya hilo eneo, wajue siri, silaha zao zikoje, wanalala saa ngapi, wanaamka saa ngapi, wanakula nini. Lazima taarifa nzima wajue ndani ya huo ufalme ili waweze kuuteka. Wasipokuwa na ufahamu huo, lazima watapigwa na lazima watashinda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo katika ufalme wa Mungu ndivyo hivyo hivyo. Hauwezi kuuteka ufalme wa Mungu kama hujajua siri ya njia ya kuingia ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa ni ngumu sana kuuteka ufalme wa Mungu kama hujajua siri au njia za kuuteka ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu una siri na una process ya kuuteka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na waliokuja kufahamu na waliopewa hayo maarifa ya kuuteka ufalme wa Mungu ndio walioweza kuumiliki. Okay, tofauti kati ya falme wa Mungu na falme nyingine. Ukishauteka ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu unaanza kukubadilisha wewe. Yaani umeuteka wewe, afu unaanza kujibadilisha wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kila mtu, naendelea kusema, sio kila mtu mwenye roho ana uwezo au ana ufahamu wa kuteka ufalme wa Mungu. Lakini hata hapa tunaweza tukawepo, kuna watu hawana nguvu ya kuteka ufalme. Kwa nini nasema hivyo? Yamkini katika siri ambazo Mungu atakuja kutufunua baadaye, wao wamekosa au wao hawana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kumtafuta Mungu inahitaji sana kujitoa roho yako. Bwana asifiwe. Ili uweze kuteka ufalme wa Mungu, hauwezi kuuteka umekaa, hauwezi kuuteka ukiwa dakika 2, hauwezi kuuteka ufalme wa Mungu.
Amen.
Haujahitaji kukaa, haujahitaji kumfahamu Mungu, hauwezi. Ndio hao, ndio maana tunaona wengi wanaishia njiani. Sio kwamba tunapenda waishie njiani, lakini wamekosa maarifa na nguvu ya kuteka huo ufalme. Hivi ulishawahi kuwaza kwa nini adui huwa anatafuta roho yako, ila anatumia mwili kuipata roho yako? Kwa nini roho? Kwa nini roho? Kwa sababu ndani ya roho yako kuna vitu Mungu ambavyo kaviweka ambavyo ukiamua kusimama, ukiamua kutembea ndani ya vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, hautakuwa wa kawaida.
Mm.
Kitu ambacho unakifanya, unafanya nini? Anatumia mwili wako kudhoofisha roho yako. Bwana asifiwe.
Mm.
Kuna watu wanasema kumtafuta Mungu, inapofika wakati mwili unakataa, mwili unagoma. Okay, unatamani sana kumfahamu Mungu unayemtumikia ili roho yako iongezeke zaidi, lakini shetani anatafuta mwili wako kudhoofisha kilicho ndani. Akishadhoofisha kilicho ndani, basi hauwezi kuwa na nguvu ya kuteka ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuta mtu anaumwa madonda ya tumbo, anashindwa kufunga, amekubali kuendeshwa na mwili, afu roho inakuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kiuhalisia, siku ya leo Mungu anahitaji atufunue zaidi, na anahitaji apate watu yamkini hata wote watakaoweza kusimama kuuteka ufalme wa Mungu, kuuteka ufalme wake. Ndicho anachotamani. Hakuna eneo ambalo rais wa nchi